Pale kwamba Yanga wamepata beki mpya kutoka Unguja kule Zanzibar. Ni nani huyo? Jina lake ukimtazama pale katika ukurasa rasmi ni Abubakar Niza. Abubakar Niza. Abubakar Niza ni mwananchi ambaye amekaribishwa kwenye Instagram, anajiita Ninju_6. Wengi na wanamuita pia hivyo Ninju Ninju. Unajua Unguja wana majina yao yani.
Ya kabisa.
Lakini Abubakar Niza ni mchezaji wa aina gani? Ni beki ambaye anacheza kwenye position gani? Simoranga, hebu tupitishe huyu mchezaji mpya wa Yanga.
Huyu ni beki ambaye ana hudumu eneo la katikati pale, ndio beki wa wakati.
Ndio.
Na ukiangalia kwa upande wa Yanga katika idara ya eneo la katikati pale, hasa katika mabeki wa kati 4 na 5 pale kuna mabeki ambao ni watatu. Kuna muda Aziz Andabwile alikuwa na tolewa kule kurejeshwa eneo la chini huku katika eneo la mabeki wa kati, lakini walikuwa mabeki hasa watatu. Unazungumzia Ibrahim Bacca, lakini Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye baadaye Mwamnyeto alikuwa ni kama backup ya huyu Dickson Job, lakini na Ibrahim Bacca. Na ndio maana kuna muda kama ile pair ilikuwa inakosekana. Kuna kipindi Yanga alipata majeraha kwa Dickson Job, akawa na kadi Bacca, akajikuta Mwamnyeto anacheza na Azizi Andabwile na akapata majeraha Andabwile. Kuna mechi akarudi Khalid Aucho kucheza kama namba 4 ile mechi ya Tabora. Maanake kulikuwa na ule uhitaji katika eneo hilo la mabeki wa kati. Sasa katika mashindano yaliyofanyika hivi karibuni ya Mapinduzi Muungano, walipata kumuona huyu mchezaji akiwa na timu ya JKU, huyu Abubakari Nizar maarufu kama Ninjo. Walimuona katika hiyo michuano na wakavutiwa naye kuanzia uongozi mpaka na benchi la ufundi la kipindi hicho. Na nini ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa na uwezo katika maeneo mengi. Eneo la kwanza ni uwezo wa kupiga pasi. Maanake unajua kuna kipindi mabeki wanakuwa hawapigi pasi kwa usahihi kutoka eneo moja kwenda katika eneo lingine. Beki anaamini kwamba ni kuosha tu. Mpira wetu wa kizamani ule. Kija mpira na unapiga mnazi unaanua. Lakini sasa hivi mpira umebadilika. Walimu wengi wanataka mpira ujenzi wa mashambulizi uanzie kutokea nyuma. Piga pasi kwenda eneo, mnavunja mistari, mnakwenda katika eneo hilo. Kitu ambacho kwa upande wa Abubakari Nizar Othman ama maarufu kama Ninjo amekuwa na uwezo wa kupiga na kuwa mnaenda katika lango la timu pinzani. Eneo la pili ni jinsi ambavyo amekuwa vile vile amekuwa na uwezo wa kuweza kushinda zile bato za mtu mmoja mmoja. Na unajua katika mara nyingi mabeki kutoka Zanzibar wamekuwa na tabia ya ubishi ubishi kidogo hivi. Tulikuwa tunaona beki wa Fountain yule bishi bishi, yani hataki kushindwa shindwa.
Raulan Montana.
Ukija kwa upande wa Nadir Haroub Cannavaro, unajua ule upambanaji wake, yani wapambanaji short, yani wanapambana. Na ni kitu ambacho kwa upande wa Ibrahim Bacca nao amekuwa nacho kwamba kubali kushindwa kirahisi, atapambana mpaka dakika ya mwisho, hata kama utampita, lakini ufanye kazi ya ziada. Kwa hiyo hiyo hali ya upambanaji hiyo anayo, na alikuwa nayo toka alikuwa na timu ya JKU, though naye alipita katika makuzi ya Azam FC huyu Ninjo.
Ni mchezaji wa Azam FC, alikuwa kwa mkopo kule.
Azam kwa mkopo kule JKU.
Kwa hiyo ni mchezaji, alikuwa mchezaji wa Azam FC kule, alienda kwa mkopo.
Kule kwa mkopo. Lakini eneo la pili ni katika upande wa kuanzisha mashambulizi, ambapo ndio kitu ambacho muhimu kwa soka la kisasa. Mabeki wazuri ni wale ambao wanaanzisha mashambulizi na ni kitu ambacho kizuri. Maanake timu nyingi ambazo zinaenda katika mfumo wa kufundishwa lazima ujenzi uanzie katika eneo la nyuma kule. Nyuma na wako nani? Wako mabeki. Ndio nyie sasa. Sasa nyinyi msipokuwa bora kwenye kuhimili pressure wakati mnaanzisha mashambulizi, maanake obvious kutoa mchezoni. Na mara nyingi kuna baadhi ya timu wanatabia kukabia mstari wa juu kabisa, ile high line pressing. Kwamba nyinyi ndio mna mpira. Wanasema beki wa kwanza uwanjani kwa timu pinzani wakati mpira hawana ni mshambuliaji ambaye namba 9, maana yake ataanza kukaba kuanzia juu kule, ndio ile high line pressing.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuwa watatu na kaa kule juu wanawafanya nyinyi mshindwe kuanzisha. Wewe hapa watakiwa na ubora kwenye kuanzisha mashambulizi, kitu ambacho kwa upande wa Yanga wamekuwa bora hivyo kina Job Bacca Mo, na ukija kwa upande wa Ninju nilivyomfuatilia akiwa na JKU ameonekana hana pressure, hata kama akiwa ana mpira ukaja kumfanyia ile pressing amekuwa apapaliki, atapiga pasi katika maeneo yake husika Kumtafuta namba 6 au namba 8 ambayo atakuwa anashuka chini kuja kufuata mpira, na amekuwa bora katika upande huo. Sijajua kwa upande wa timu kubwa zenye pressure itakuwa vipi, lakini kwa pale ambapo nimemuona kwa vizuri, na ndio maana katika yale mashindano alikuwa amefanya vizuri ya Muungano.
Ndio.
Hiyo ni eneo la kwanza ambalo iko vizuri, lakini eneo lingine ambalo namuona bora ni upande wa kuweza kuwin mipira ya juu.
Ni mrefu.
Ile mipira ya hewani yote ile amekuwa na uwezo wa kuiwin. Kuna muda unaweza kuwa mrefu lakini usio unapiga vichwa. Nakumbuka Lydia Ucho.
Unakuwa muoga.
Inakuwa kuna kipindi Lydia Ucho kwa ni nadra kuona anapiga sana vichwa vichwa. Though ana kimo kizuri lakini amekuwa ni so hivyo.
Yeah.
Lakini amekuwa ni hodari, height yake inamsaidia na amekuwa bora kwenye mipira ya juu yote ambayo inakuja pale, amekuwa ya kwanza kuicheza na kuweka timu katika sehemu salama. Kwa hiyo ni beki na amekuwa na uwezo kupiga mipira mirefu, pinpoint passes zile, mabeki wewe utakumbuka kina Pascal Wawa kwamba ana uwezo huo, amekuwa katika ubora katika eneo hilo, kuweza kuvusha mpaka eneo la winga either kushoto ama kulia. Kwa hiyo ni beki ambaye ukiangalia na anajiamini. Kwa hiyo ni ana vitu vingi ambavyo vimekuwa bora, ndio maana Yanga wameshawishika kwenda kumuongeza ili akaongeze squad katika eneo la pale walinzi. Ina maana pale kwa upande wa Yanga mabeki wote watatu wale ni wazawa.
Ndio. Wanne.
Akiongezeka na huyu wanne.
Na huyu sana anakuwa wanne. Yeah.
Sasa akionyesha uwezo maana watu watakuwa na fikra kwenda kutafuta beki wa nje, maana wanapunguza na idadi ya
Alikuwa anahusishwa Yanga na beki mzoefu Afrika Kevin Mondeko. Lakini inaonekana dili hilo kama halipo tena, na kitendo cha kwenda kumwamini kijana huyu, na ilikuwa ni sehemu ambayo haina mchezaji msaidizi, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ametumika kama backup alikuwa yuko peke yake. Wanakwenda kumuongeza Ninju. Kwako Mastermind Mpoma, usajili huu unaonaje wakati Yanga wanahitaji beki, wameamua kwenda kumchukua kijana kutoka Unguja, Ninju?
Kwanza mimi ninavyoona ni kwamba mchezaji yote, wachezaji wengi tuseme waliopita kwenye academy ya Azam huwa hawafeli popote wanapoenda. Ni wachezaji wenye kujiamini, ni wachezaji wenye kujitoa. Lakini pia nadhani Yanga pia na bahati na wachezaji wanaotoka Zanzibar. Tangu za kina Cannavaro, kina kina Mohamed Simba Banka pale, kuja kina Mwana Mdathiu, kina Fei, kina Baka mwenyewe, alikuwa Haji Mwinyi, alikuwa mtu mmoja Abdalla Shaibu Ninja,
Fei Baka mwenyewe alikuwepo, Haji Mwinyi Ngwale.
Peter Makame kipindi fulani.
wakina Mabui, wote wamepita pale na wote wamefanya kwa kiasi chao, wamefanya yao mazuri. Sasa ukiangalia hivi, ina maana inaonekana Yanga hawana mpango wa kusajili mchezaji wa kigeni kwa inavyoonekana, kwa sababu tayari watakuwa na mabeki wakati wanne ambao unaamini na wale wawili waliopo Baka na Jobu wamekuwa ni wachezaji ambao mara kwa mara hatujawahi kusikia wanakuwa na majeraha mara kwa mara.
Wanne.
Labda itokee mtu ana kadi au kocha anaamua kumpumzisha kufanya rotation. Na hata hizo unazosema kipindi anacheza Aziz Andabwile kulikuwa kuna kadi, watu wana kadi tatu za njano au mtu ana red card, ndio maana Andabwile alilazimika kucheza.
Ndabule
Kwa hiyo na imani kazi ipo pale. Na anakwenda pale huyu anakutana na kakake Baka sasa mzoefu, ashatumika kwenye mashindano makubwa na ana experience ya kutosha. Huyu kijana mimi nilimuona kwenye mashindano ya JK, akiwa JKU kwenye mashindano ya Muungano. Ni beki ambaye anajiamini, anajituma na anawini mipira yote ya juu. Na unajua beki wakati sifa kubwa ya kwanza ni kuweza kucheza mipira ya juu. Kuna mabeki wengine wanakuwa kawaida lakini anaweza kucheza na kwenye ile pair namba 4 namba 5 akaaminiwa kwa sababu yeye anakuwa anaenda juu, mwingine anakuwa ni mzuri kwa kuweza kwenda chini.
ya kabisa. Chini.
Kwa hiyo yule yuko vizuri, anaenda juu vizuri, anakwenda chini vizuri, na umri wake bado unamruhusu. Na ukiangalia Yanga inakuwa na bahati na wachezaji wote wa Zanzibar, hamna aliyepita akafeli, na kama alipita au akafeli basi ni mmoja au wawili, lakini wote wameenda wamefanya vizuri. Na nadhani Yanga mpaka leo hii hakuna mchezaji wa Zanzibar ambao hawatomsahau kama Nadir Haroub Cannavaro, na akicheza namba hiyo
Arubu Cannavaro.
Nahodha.
hiyo ya kati. Na baada ya Cannavaro, Baka sasa hivi naye anaonyesha kwamba na yeye anakwenda kuwa kama Cannavaro au zaidi ya Cannavaro.
Amekuja pale.
Kwa hiyo naamini na huyu naye akija, na kwa sababu anakutana na kaka yake pale, atakuwa amempokea vizuri na atashirikiana vizuri na atamjenga kuweka uaminifu zaidi, na imani yangu ni kwamba atafanya vizuri na anaweza akacheza
Hii huu ndo usajili ambao ulionekana waziwazi kwenye michuano ya Muungano.
Kabisa.
Viongozi wa Yanga wakiongozwa na Rais Hersi
na makamu rais.
Na makamu wa rais Arafati Haji.
na makamu hawakuficha, yani unaona kabisa baada ya mechi waona
Hapa
kuna mtu hapa. Ndio maana saa nyingine wakizungumza watu wanafanya hivi, wanaziba mdomo.
Ndio.
Rams, pressure kubwa sana na kwenda kukutana nao. Yanga sio JKU. Amezungumzia swala la Kupata jeraha ama mabeki wale wawili wakiwa nje au hata mmoja anaweza akapata nod kwamba bana ingia, afu mechi ya dabi ndio hiyo hapo.
Pressure itakuwa ni kubwa kwa sababu amepanda kwenye daraja la ushindani. Kutoka Azam karudi JKU ambako kwa mtiririko au katika skeli ya madaraja ya ubora sasa hivi katika hizi timu, Azam ni timu ambayo ina daraja la juu kuliko JKU. Lakini akupata nafasi pale Azam kwa sababu ndo bado ilikuwa bado ni kinda kama alivyo sasa hivi. Kaipata nafasi JKU, alichokionyesha JKU kinaweza kuja kuwa kile kile ndani ya Yanga au kikawa kikubwa zaidi, ama kikashindwa kufika kile ambacho Yanga walikiona akiwa nacho pale JKU, kwa sababu anakuja kwenye kikosi ambacho tayari kina pair ya center back, ikiwa anazungumzia namba 4 na namba 5, Dickson Job, Ibrahimu Hamadi, Abdurabak, ambao spare man wao sasa hivi ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Na Ibrahim Bacca
Na unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndo team captain wa team, lakini apati nafasi ya kucheza mbele ya hii pair ya watu wawili ya Job na Bacca.
anaanzia bench
Yeye anakuja Ninju. Kwa hiyo kuna pressure ambayo itakuja inaanza, ukiacha zile pressure za nje, kuna pressure ambayo anakutana nayo ndani. Anahitaji nafasi ya kucheza mbele ya hao wawili ili aweze kumtenganisha mmoja kwenye ile pair, pasipo pia kusubiria majeraha au hizo adhabu au rotation ambayo mwalimu anaweza akaamua kuifanya. Unahitaji kwanza kwenda kumpush mwalimu kusudi akupatie hiyo nafasi. Sasa kinachotoa nafasi, mimi imani yangu huwa inanituma hivi, hamna nafasi ya sadaka kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wachezaji wote wale 11 ambao mwalimu anakuwa anawatumia, kila mchezaji yupo kiwanjani kwa sababu maalum. Na hiyo sababu maalum imechagizwa na ile performance ambayo umeionyesha kuanzia uwanja wa mazoezi. Ndio maana unaweza ukaona kwa msimu ambao una michezo 30 kwa ligi kuu, kuna wachezaji wanajirudia kwenye karibia kila timu.
Ndio.
Wachezaji wanajirudia wale wale, utakuta kacheza michezo 26, 25, 24. Aliyecheza michezo michache ni hao ambao wamecheza kuanzia 18 kupanda juu. Alafu kuna lile kundi ambalo unakuta walicheza michezo miwili, mitatu, minne. Hao ndo tunasema ni squad player, wachezaji kwa ajili ya kuziba namba, wachezaji kwa ajili ya dharura hizi ambazo labda majeruhi na hizo kadi na hizo kesi za kinidhamu ambazo tunazungumzia. Yeye ameonyesha uwezo mkubwa, naona ule uwezo ambao ameonyesha kule, akija akaukopi kuonyesha ndani ya Yanga, anaweza akawa anapatiwa hata hizo dakika, kwa sababu Yanga wamesajili Ninju wakiwa wanaangalia vitu vingi sana. Bakari Nondo Mwamnyeto age frame yake sasa hivi ilipo ni mchezaji ambaye kwenye matumizi ya soka la ushindani hawezi kukupatia tena misimu minne. Dickson Job ndo bado yupo katika age frame ambayo ni nzuri. Bakari Ibrahimu Abdullah Bacca bado yuko kwenye age frame nzuri. Unahitaji kuja kupata mrithi wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio maana unaona usajili wa kuna mabeki wengi katika NBC Premier League, lakini bado wameruka wakaachana nao wote, wakaenda kusajili kijana ambaye wanategemea anaweza asiingie kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja moja kwa moja, lakini akawa analisishwa, anaingia kwenye mfumo wa kiuchezaji, anaingia kwenye falsafa ya kiuchezaji ya Yanga kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
taratibu.
Ni aina ya wachezaji ambao tunasema ni prospect ya muda mrefu kwenye zile project au mpango kazi wa kiushindani ambao klabu inakuwa nayo, mpango kazi wa misimu mitatu minne mbele ili aje kutumika. Wapo wachezaji ambao wameingia Yanga katika mazingira kama hayo, wapo ambao wameshindwa kufikia hayo malengo, lakini wapo baadhi ambao wamefikia malengo, kwa sababu ukimwangalia mfano moja ya masenta back bora ambao tunawataja sasa hivi pale pale Yanga, Ibrahim Abdullah Bacca amekuja Yanga, alikaa zaidi ya miezi 6 pasipokuwa anapata namba kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job.
Ndio. Yeah. Dickson Job.
Unaona kilichokuja kutokea baada ya kuonyesha performance kubwa na akaonekana tayari alishakopi mazingira ya Yanga, alishaweza, ameingia kwenye mfumo na falsafa, ameweza kuimaster vizuri, alipata nafasi na ile nafasi ikaondoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo naangalia ni mazingira inawezekana ni same same situation na kwa huyu Ninju, kwa sababu material wise au profile yake ya kiuchezaji hajatofautiana sana na namna ambavyo anacheza Bacca. Yeah, profile yake kiuchezaji yeah.
Anapiga sana tackling naye. Eh?
Hatari.
Anaingia sana uvunguni kama
Uvunguni.
Sifa hiyo ya mabeki kutoka Unguja.
anavyoingia Bacca.
Wapo hivyo.
Sifa ya mabeki kutoka Unguja.
Na ni mchezaji
Wapi Ninja?
ni mchezaji ambaye ukimwangalia ile height yake tunasema ule kimo chake kupanda juu, ana futi ambazo ni nzuri kwa mchezaji ambaye anacheza kama beki wa kati, na hii ndo inachagiza yeye kuwa na sifa au ubora eneo lake la juu kwa maana ya kushinda zile aerial balls.
Yeah.
Lakini pia kwa upande wa chini, ujue ukimwangalia Dickson Job, uwezo wa kupasi mpira, anapasi vizuri mpira akiwa anapasi na mguu wa kulia. Ibrahimu Abdullah Bacca anapasi mpira vizuri akiwa anapasi na mguu wa kulia. Bakari Nondo Mwamnyeto anapasi vizuri mpira akiwa anapasi na mguu wa kulia. Lakini Ninju anapasi mpira na miguu yote miwili. Kwa Yanga wamepata package kwa Ninju ya Bipedo, mchezaji ambaye pasi yake ya mguu wa kushoto na pasi ya mguu wa kulia zote zinatoka zikiwa na pasi zenye uzito sawa, lakini pia ni pasi ambazo mara nyingi zinakuwa na ile accuracy, tunasema ule usahihi
Ni Ambipedo. Ndio.
Usahihi.
wa kupatia. Mfano unaangalia kwenye ile center back ya Simba Sports Club, lile kundi lote lile la mabeki lile, Hamza peke yake ndo ana uwezo wa kuchagua pasi ya mguu wa kushoto ikatoka vizuri, akachagua pasi ya mguu wa kulia ikatoka vizuri. Kwa hiyo Yanga wamepata mchezaji ambaye ni material ya Ibrahimu Abdullah Bacca kwa upande wa juu kwa maana ya kucheza ile mipira ya juu, chini katika kufanya anticipation na kufanya zile tackling ambayo tunasema ile sliding tackling, board tackling na kufanya body check ambazo mara nyingi kwa mara kadhaa tumeona sasa hivi imeanza kuwa ndo udhaifu wa Bacca, kwa sababu anapenda sana kushindana 50-50, kufanya ile body check ambayo inakuwa inaenda kutengeneza kosa la mtu binafsi ambalo Yanga wamekuwa wakihukumiwa nalo kwa msimu uliopita.
Sawa.
Ninju anafanya body check, lakini anticipation yake ya matukio, namna ambavyo anafanya, anaonekana kuna standard ambayo amefikia. Na hii inakukumbusha nini? Ni kwenye yale makuzi au malezi ya academies hizi alizopitia akiwa na Azam FC mpaka kufika hapa alipo, anaonekana ashaandaliwa kwenye madaraja, akapita kwenye mtiririko mzuri wa kiushindani. Kwa hiyo hilo swala la pressure ambalo umeulizia mwenyekiti linaweza lisiwe kubwa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anaweza akapitia.
Ndio.
Na ukiangalia Yanga anakuja kama sio starman, maana yake swala la pressure kuhusiana na jina inaweza hilo ndo unatoa kabisa, kwa sababu sio ile ready made material mchezaji ambaye Yanga kwamba watalazimika kumtumia kwa msimu ujao. Kwa
Yaani pressure yake na Balakonte ni tofauti.
ni tofauti. Yani anachokuja kukutana nacho Barakonte na anachokutana nacho nini ni tofauti kabisa.
Ninju.
Kama Yanga watasajili mchezaji mwingine wa pembeni mwa kiwanja, atakachokutana nacho Offen Chikola na atakachokutana nacho huyo mchezaji kama atakuwa kashuka Terminal 3 kitakuwa tofauti. Unaona, katika misingi hiyo Ninju anaonekana kaenda kwenye timu salama ambayo atapata ule uzoefu na ile experience ya kushinda makombe, kwa sababu ni timu ambayo ina tabia za kushinda vikombe, ina